Mdomoni, glavu mikononi pale, katika hali ya kujua kwamba ako salama. Labda tu kurekebisha pale ni kwamba visa vipya kama alivyotaja to ni 8, lakini vyote ni 16 kwa ujumla nchini Kenya ambavyo vimeripotiwa kwamba imethibitishwa ni watu wanaougua virusi vya korona. Naam, tukiachana na to hapa jijini Nairobi, tuelekee kule Eldoret ambapo shughuli za kibiashara zimedumazwa mjini Eldoret, huku wafanyabiashara wakitaka serikali ya kaunti yao kuweka mikakati zaidi ambayo itawapa mazingira mbadala ya kufanyia biashara. Aidha, wahudumu wa matatu na waendeshaji bodaboda wamezingatia agizo la kupunguza idadi ya abiria. Elvis Kosgei anazungumzia swala hilo.
Shukran, tunarejea kutoka katika kituo cha matatu hapa kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hii leo tutakuwa tunahoji baadhi ya wakazi, baadhi ya wahudumu wa bodaboda, vile vile wale wahudumu wa matatu. Sasa tusikie ni jinsi gani ama mchakato mzima wa kuweza kudhibiti hali hii ambayo imesababishwa na virusi vya korona. Nitaanza na mhudumu wa bodaboda hapa. Naona kwamba tumezungumza na wahudumu wa matatu, tunasikia jinsi mambo yalivyo. Kuna wale wanasema kwamba tayari nauli imeongezeka kwa kiasi kikubwa, wale wakazi wengine wanasema hawezi kumudu. Wewe kama mhudumu wa bodaboda, hali iko namna gani?
Kusema ukweli, sisi watu ya bodaboda tumekosa hata abiria. Saa hizi hakuna watu town. Watu ni kidogo. Nafikiri sasa watu wameogopa hii corona. So si tunaona ya kwamba afadhali vile tulisikia vile Governor Joe vile alisema ya kwamba aliomba ya kwamba president ajaribu kutangaza lockdown mara moja tu, ndio at least tuende tukue na self ile quarantine, alafu baadaye ndio tukuje tukue na maisha mzuri kuliko saa hizi tunaweza furahia saa hizi alafu tu tuhuzunike milele.
So wewe unalipisha shilingi ngapi? Yako imebadilika ama bado iko hivyo hivyo?
Saa hizi kusema ukweli, kuna saa hizi inabidi nilipishe bei ya juu kidogo kwa sababu hakuna wadhi, na at the end of the day unaona ya kwamba hakuna pesa, so inabidi ukipata mtu mmoja kama anaenda mahali inabidi uongeze nauli kidogo iende juu, ndio at least upate ka kitu.
Asante sana mzee, karibia. Wanakuita nani?
Mimi naitwa George Maina Monyere, mimi ni mfanyabiashara hapa Eldoret Uasin Gishu. Kusema kweli, hii coronavirus imetuaffect sana wafanyabiashara wote mahali wako, magari bado ziko na shida, kama ni unatembea mahali mpaka una overchargiwa. Kitu ya pili ningetaka kusema ni serikali iweze kufunga mipaka, iweze kufunga mipaka yote kuanzia huko mashinani, ili watu wakiweza kuingia waweze kufanyiwa nini, na kama mtu amepatikana na hizo vitu afanywe self quarantine ili kila mtu awe salama na watu wasichukue hizi jambo kwa mzaha. Tukiangalia mataifa ya kigeni watu wameathirika, na hii na mchezo ni kitu ambayo ni reality. Tunaomba serikali itusaidie.
Asante sana mzee, karibia. Wanakuita nani?
Mimi majina yangu ni Paul Mwaniki. Mimi ni mkaaji wa hapa Eldoret na pia ni mwanabiashara mdogo, tuseme wa Mwarero ndio wanaita ule wa kutandika chini. Changamoto ambayo tunapata sisi pia tunaelewa kwamba huu ugonjwa ni hatari kabisa kwa binadamu. Ile kitu ningeomba serikali yetu na ya county na national government itujali, kwa maana sisi sio wale watu ambayo wako na kitu wamejiwekea ya kula, na kama huduma namba ilikuweko, tungeomba tusaidiwe, kwa maana sisi tunauza, ambaye tunauza ndio tunapata lishe. Sasa wakati tunaambiwa tuta self quarantine, hatuwezi, kwa maana tuna mahitaji ambaye yanatungoja kwa kila siku, kulipa nyumba, kulisha familia na mahitaji mengine. Tuna watoto ambaye wanasoma. Ningeomba saa hizi, wakati mwingine unasikia serikali inakuja, kama jana mnasikia wanatangaza wanasema kila mtu afunge. Sasa kweli wasio na la kufanya, tutafanya namna gani? Mimi hapa vile mnaniona naelekea Langas ambapo nilikuwa nimepeleka mzigo wangu. Siku ya soko tunaambiwa tusiuze, ni ukweli, tunaelewa ni wingi wa watu, tunaambiwa mkusanyiko. Lakini wakati siku sio ya soko kama Jumatatu, soko ya Langas huwa katika siku ya Jumapili. Mimi nikaenda jana Jumatatu, wakati nimetandika, OCS anakuja na kuchukua vitu na lugha ambaye ni chafu kwao. Yaani mpaka unajiuliza wewe ni binadamu unahitajika ama wewe ndio magonjwa? Ningeomba tafadhali mtu jali. Saa hizi mimi hapa niko na free bond, naelekea na mzigo wangu wameshika Langas police station.
Naelekea huko nipate usaidizi, wanipe mzigo wangu. Sina hata nauli ya kutembea kwenda huko na sina nauli ya kuleta mzigo wangu mpaka hapa.
Haya.
Naomba ni kwa hayo na asantini sana wenzangu, tujaribu kuangalia pia hii ugonjwa.
Haya, asante. Asante sana. Haya, karibia tu kwa kifupi, nataka watu wawili wa mwisho.
Asante. Mimi naitwa Kisiangani Albert. Mimi ni mkaaji ya Huruma na mimi na deal na sekta ya matatu, ambapo hii sekta ya matatu tunapata changamoto kubwa whereby saa hii gari watu wanabeba watu saba saba, so that kuacha hiyo nafasi ya hewa, unaona. So mimi ningeomba serikali tusaidie, at least itupunguzie hata hii mafuta so that tusifinye watu wengine juu sekta ya biashara zingine zimedhoofika. Asante tu kwa hayo.
Haya, mwisho kabisa, wacha nimalize na wewe.
Sasa nimenawa iko sawa. Ya, kwa majina bwana nimenawa bwana. Kwa majina naitwa Ali Buluma, mimi ni mkazi wa Uasin Gishu. Tunaomba serikali kama kuna ile mikakati wanaweza weka ile itasaidia uchumi wetu, kwa sababu kama saa hii jana tulikuwa tunaambiwa tufunge kazi tuende nyumbani. Sasa sisi watu wa jua kali tulikuwa tunaomba serikali kama kuna njia yoyote waweke mikakati ile inaweza linda mwananchi wa chini. Hayo tu ndio niko nayo.
Asante sana. Naam, ndio maoni kutoka kwa baadhi ya wahudumu wa bodaboda. Kuna wale wafanyabiashara wamesema kwamba hali hii imeweza kudumaza biashara kwa kiasi kikubwa. Halikadhalika wametoka wadau wanahusika, hasa kaunti, hata wanapozingatia labda hizo jitihada ambazo zinahakikisha kwamba wamepunguza idadi ya watu, basi wanazingatia kwa uzingativu mkubwa. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada na warejeshea pale studioni.
Shukran Elvis pale, na ni dhahiri kwamba bado kuna changamoto, maana kila anayezungumza na wanahabari wetu anapinga lile agizo ama kulihoji lile agizo la kufunga biashara na kwenda kutulia nyumbani. Hebu tusalie kuko huko Eldoret, ambapo mjini Eldoret kamanda wa polisi katika kaunti ya Uasin Gishu Johnson Ipara amepinga madai ya kufungwa kwa shughuli zote za kibiashara mjini Eldoret. Akizungumza na wanahabari mjini Eldoret, Ipara amesema kwamba wale ambao wanafaa kuondoka mjini ni ambao hawana shughuli zozote mjini, ikiwa ni njia mojawapo ya kupunguza msongamano. Ipara aidha amesema kwamba wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa zao hasa chakula kwenye maeneo wazi ama kando kando ya barabara pamoja na wachuzi hawataruhusiwa kuendeleza biashara zao kwa muda. Amewataka vilevile wafanyabiashara wengine kuendelea na shughuli zao za kawaida bila ya wasiwasi wowote, ijapo wasisitiza umuhimu wa kufuata maagizo ya serikali ya kuzuia maambukizi ya korona.
Unahusika na biashara ya kuuza vitu barabarani, chakula ambaye inahatarisha maisha ya Wakenya, wewe enda nyumbani ufanye shughuli ingine. Wale wanaruhusiwa kufanya kazi yao ni wale wako na maduka zawe, wale wanatambuliwa. Lakini wewe kwa sababu ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa, tafadhali enda nyumbani, fanya shughuli ingine, usisababishe Wakenya wakufe kwa sababu unataka nikutosheleshe wewe ni dada yangu au wewe ni shemeji wangu. Hapana.
Tumeomba kaunti kama watu ya Nyaru, Kipsinende amepelekwa pale Moi College. Mimi nilikuwa naomba ya kwamba yani kila sako moja moja ikuja hapa chini ipepe watu moja moja, kila ikuja hapa kwa mafuta iwekwe sako moja pale, iwekwe moja na ndani moja.
Na mtazamaji, tukiendelea.